Tulioko tunawawakilisha, lakini wengi wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam nikushukuru kwa jitihada zako za dhati kabisa ambazo unaendeleza kuzionyesha. Leo tunapokea ndege, na niseme sisi mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao umekaa, ni mkoa wa kibiashara. Kwa hiyo kwetu sisi Dar es Salaam kuja kwa ndege, kuongezeka kwa ndege ni furaha, kwa sababu mkoa huu ni lango la biashara. Na kwa maana hiyo Dar es Salaam inaendelea kufanya vizuri. Hata taarifa za jana za mapato, Dar es Salaam inafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba mkoa huu ni lango, na hata pato la taifa ni mkoa ambao unachangia, ni wa kwanza kwa kuchangia pato la taifa. Kwa hiyo niseme sisi kwa kupokea ndege kwetu ni fursa, na ndege ni muhimu sana kwa kuingia kwa watalii, kufanya biashara, kuja kwa wawekezaji, na Dar es Salaam ni lango. Kwa hiyo sisi ni wa kwanza, na sisi Wanyiramba tunaamini kwamba ng'ombe wa kwanza anakunywa maji yaliyo salama. Kwa hiyo kuja kwa ndege, wa kwanza kufaidika ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ndege ni muhimu Mheshimiwa Rais, inarahisisha usafiri na yote kuanzia awamu ya tano na hata huu wa ndege ni jitihada zako kwa kazi iendelee, kwa maana ndege zinaendelea kuja. Hongera sana. Ndege inarahisisha Mheshimiwa usafiri. Hata juzi kule Kigoma bila ndege tusingeweza kufanikisha. Kwa hiyo timu zetu za kutoka Dar es Salaam hapa zilisafiri na ndege kwenda Kigoma na kurudi baada hata ya matokeo, lakini zilirudi salama. Lakini usafiri mkubwa ni ndege. Kwa hiyo anayebeza kwamba ndege sio muhimu kwa kweli anakosea. Lakini lingine tukushukuru, hafla ya ndege maana yake tutasafiri mno. Kwa hiyo tukushukuru kwa usimamizi wako na muongozo wa kutuwezesha Watanzania tupate chanjo, maana yake tuliochanja sasa tunaweza kusafiri kwa haraka zaidi na kwa uhakika zaidi. Sisi mimi nimechanja, niko safi, nina uhakika, na tutaendelea kuwashawishi na watu wengine wachanje. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Dar es Salaam tunakushukuru sana kwa kuleta chanjo, na naamini zilizopo hazitotosha kwa haya maombi ambayo yanaendelea, na naamini utatuongezea zingine. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na karibu sana. Asante sana.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Amos Makala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo kinachofuata sasa ni kitendo cha makabidhiano.